My good people, wow, welcome to this exciting piece of Umbea. We have been tracking the movement of Regina, and for the first time, Pastor Matthew, tumekuita hapa hivi because there is something very, very strange tunaona. Actually, right now as we are talking, kuna meeting inaendelea kwa Regina. Do you know the place yenye nimekuita? And I told you don't call her. I'm hoping you have not yet called her. We have been tracing, and the worst thing, the person they are meeting with is a very new person mwenye hata sisi wenyewe hatumjui. Nimekuita wewe na nimekuita wewe. I want you to see this small clip. Bring me the nini. Is the video on?
Yeah.
The video is on.
Yeah.
Oh, nipe kamera zote, kamera 1 na 2. Kamera 1 iko wapi? The main camera.
Nilikuambia aje?
Ndio hiyo.
Hii maneno sasa unaharibu kila kitu.
Haya. I want you to see everything, eh?
Unaharibu kila kitu.
Do you know
Mbona
Senye
this man mwenye
nimeharibu?
harusi yangu ndio inaenda kufanyika.
wako na Regina sasa? It's happening right now.
Ulituma Patrick nini?
Patrick mimi nimekutana naye mara moja. Na
Patrick mnajuana.
This is Andrew.
Wewe
Andrew.
Yeah.
Who is Andrew?
He's a friend of mine.
siri ilikuwa ibaki kati yetu.
Sikiza tu. Sikiza.
Patrick mimi sijamtuma.
Ni wewe, hakuna mtu mwingine anajua.
Patrick tunakutanaga naye kwa biashara. Tunakutana na Patrick kwa biashara.
Biashara gani?
Biashara ni nyingi, yeye anafanya hii na mimi nafanya ile.
Unaniharibia kila kitu.
Because we tracked and these are live images.
Patrick,
We are getting these live images.
Ulituma nini? Ulimtuma, mi najua
No.
hapana.
hakuna mtu mwingine anajua hii siri.
Andrew with Regina.
No.
Mimi Patrick tunakutanaga na yeye kwa biashara.
This cannot be real.
Hii nyumba ni ya
Biashara gani hizo?
Hiyo mimba inaweza kuwa ni yangu, lakini mambo ya kutuma
nani, Pastor Matthew?
This is Regina's apartment.
Patrick mimi sijamtuma.
Si hapa ni kwa Regina.
Inaweza kuwa ama ni yako.
Sindio?
Unajua very well.
What?
Na tuliongea.
Just check carefully.
Unajua uliniambia na nikajua, lakini Patrick sijamtuma mimi.
Maybe what might they may be talking about? I'm shocked.
Sikiza tu.
Andrew and
Hebu kamera tu, kamera tu.
Kwani kwa
Nini na Patrick?
Kamera tu.
Patrick tunaongea naye mambo ya biashara.
Biashara gani hizo?
Patrick anafanya biashara.
Biashara ya kuharibu harusi yangu. Hiyo ndio biashara mnaongea.
Hapana,
Huyo mtoto mdogo mnaongea naye nini?
anafanya biashara yake na mimi nafanya yangu.
Ya kuniharibia harusi.
Hapana, sisi hatujapanga hivyo mimi na yeye.
Ah ah. Ni wewe ndio unajua unaharibu kila kitu.
Patrick mimi sijamwambia. Mimi maneno tuliongea, tuliongea mimi na wewe maneno.
Ni nani hii siri imekujaje Patrick akajua?
Mimi mambo ya Patrick sijui. Vile najua Patrick tunakutanaga naye akiwa kwa biashara yake na mimi nikiwa kwa yangu.
Biashara gani?
Patrick ni mtu wa biashara aina mingi. Mara anakuja kuniuliza kama niko na hii, nikiwa sina namuelezea sina, nikiwa nayo namuelezea niko nayo. Anachukua anaenda kupeleka pahali ingine anafanya biashara. Sasa hii mambo ati mimi nimemwambia Patrick, hapana, sio mimi, sio mimi, sijamwambia mimi.
Sasa ona. Ona kila kitu inaharibika. We nilikuambia kitu yote isijulikane na tukaongea.
Hakuna jambo. Na sasa hii Patrick
Tuliongea ama tukuongea?
tuliongea mimi na wewe.
Na hii ni nini?
Sasa Patrick mimi sijui ameingilia wapi.
Mi hapana, mi sikuamini.
Patrick huyu
Mi najua ni wewe ulituma Patrick.
hapana, sijamtuma mimi. Patrick sijamtuma.
Na hii siri imekujaje hadi mimba ikaanza kujulikana?
Ndivyo unajua mimba haiwezi fichika. Mimba itakaa kwa muda, lakini wakati inatokea kila mtu atajua una mimba.
Iwezi fichika aje? Najua, lakini mi nilikuwa nataka mpaka nifanye harusi.
Sasa
Hata kijulikana niko nishawekwa pete na Pastor Matthew.
mimi makosa yangu iko wapi?
Makosa yako mi naona wewe ndio umetuma Patrick, wewe ndio umefanya kila kitu, mambo ya mimba imejulikana.
Patrick mimi sijamtuma.
Kwa sababu kila kitu yangu inaharibika.
Labda
Kama hata hiyo siku sikuenda nilipelekwa hadi hospitali. Si nilikuambia?
alafu kisha baadaye kukuaje?
Ikabidi nicheze mambo yangu.
Matokeo
Si ikakuwa negative. Kwa sababu kama sikutumia akili yangu, sijui kungekuwaje. Na hakuna mtu yote alikuwa anajua hii mambo isipokuwa mimi na wewe.
sasa, kwani mimi narudia hapo hivyo, ninakwambia Patrick mimi sijamtuma.
Hata bibi yako ajui.
Kwa hivyo kama ni mambo ya Patrick, Patrick anaweza kuwa na mambo yake.
Mimba sasa mi niko na stress, mimba itakuwa kubwa. Ndio hata mambo imeanza kuchafuka saa hii.
Mimi pande wa mimba uliniambia uko na mimba na nikakupa, lakini mambo ya kutuma Patrick mimi sijamtuma Patrick, na wala siwezi jichanganya na mtu kama Patrick. Mimi vile tunafanyaga biashara na yeye, naonaga mambo yake sio mazuri, hajakuwa kiwango kama yangu. Siwezi mwambia mambo yangu ya ndani. Hii ni mambo ya mimba ni yetu mimi na wewe, si ya Patrick ama mtu wa tatu kujua.
Hii ni yetu mimi na wewe.
Yaani Pastor Matthew akakutafuta wewe na bibi yako. Mtu simamia harusi. Wewe best maid, wewe ukuwe best man. Lakini kenye ulinifanyia, hata unajua kenye ulinifanyia.
Ndio.
Na mimi ndo maana sikutoa hii mimba, mimi si muuaji.
Hiyo ilikuwa ni siri yetu mimi na wewe.
Mimi si muuaji.
Ndio, mimi nakubali. Pia
Ona saa hii mambo inajulikana na hata sijaolewa.
kitabu ya Mungu inasema usiue.
Sijaolewa.
Bwana utapata tu.
Nikajua after umetoka kwa hii mambo ya kusimamia best man, bado nikaona ndio mambo bado inajulikana.
Sasa si unajua ikishamwagika haiwezi zoleka.
Ah, mimi usiniambie hivyo.
Lakini hapo sio mimi.
Kama si wewe singekuwa na hii stress yote saa hii.
Hapo ni ukweli, lakini na sisi tulikuwa tunafanya siri.
Kama si wewe, kama si wewe singekuwa na hii stress. Acha nikwambie.
Hii maneno ilikuwa ni siri mimi na wewe. Sasa
Siri na siri imejulikana aje kama ni siri yetu?
sijui mtu wa tatu anaingilia wapi mimi.
Ah, mimi sitaki, mimi usiniambie mambo ya sijui mtu wa tatu.
Hebu hata wewe jiulize.
Hiyo mambo ni wewe umeleak.
Sijamwambia mtu yoyote mimi.
Ama juu unaona kwako kunaharibika unaniletea stress zako.
Siwezi kuharibia.
Unataka kuharibu pia kwangu?
Hapana.
Ni lengo lako ni lipi?
Lengo langu
Mimi nataka uniambie kwa hii nyumba lengo lako ni lipi kwa harusi yangu?
ni mfanyie harusi na pasta.
Na hii mambo ilijulikanaje?
Sasa hapo ndio hata mimi najiuliza.
Mimi nataka kujua.
Wewe huwezi kuwa ulimuelezea Patrick.
Mimi na Patrick tunapatana wapi?
Na mbona unaniambia ni mimi nilipaniambia Patrick?
Kwa sababu wewe ndo unajua.
Na si wewe unamjua Patrick hata wewe?
Sasa ona, mimi ndafanya nini? Ndafanya nini?
Sasa mtafunga tu, mtafunga ndoa.
Mambo imeshaanza kuchafuka. Kama si kutumia akili huko kwa hospitali, sijui mimi ningekuwa hata Pastor Matthew angekuwa alishaninyonge hapo nikakufianga hapo, nikazikwa kwa hospitali.
Na ndio sababu nakuheshimu hivyo. Ninakuheshimu sababu ya hiyo. Wewe ni mjasiri sana mambo. Wewe si mtu wa kuingiliwa tu mambo na ukaingia hivi hivi.
Kwa hivyo biashara mnaongelelea na Patrick ni kuharibu harusi yangu.
Hatujaongea mimi na Patrick na ninakurudia tena.
Juu mnafanya biashara mingi.
Biashara tunafanya, lakini mambo ya kindani kila mtu ana yake na mimi na yangu, kila mtu ana yake na mimi na yangu.
Mimi nataka tu niambie hii mambo ilijulikanaje?
Sasa hata hapo ndio hata mimi naweza kuuliza. Kama tulifanya mambo mimi na wewe wawili.
Mimi tuliongea tukaagree, nikakupea kenye nakupea ndo utoke kwa hii.
We are getting these live images.
No.
Andrew with
Usiwahi onekana mahali.
No.
Regina.
Ona mpaka saa hii
This cannot be real.
hata watu wakakuja wakutafuta.
Hii nyumba ni ya nani, Pastor Matthew?
Si wewe ndio unajua sababu ya nini na tulifanya
This is Regina's apartment.
Hapa ni kwa Regina.
Ama Pastor
na wewe.
Si ndio?
Matthew ingia hapa tutasema nini?
What?
Siri ni ya watu wawili.
Just check carefully.
Watatu,
Nilikuelezea kila kitu.
Maybe
Hii mambo isiwahi
najua
mimi.
sikika.
nani ametoa nje.
Isiwahi sikika.
Nani ametoa hii mambo nje?
Ni wewe.
Sio mimi.
Ni wewe.
Mbona isiwe ni wewe?
Ah, mimi usiniulize.
Ninarudia hapa, Patrick, mimi ile mambo tunazungumzaga na yeye ni kuhusu biashara. Mambo ingine ya kwake ya kwangu ni yake na mimi na yangu. Siwezi mwambie mambo yangu. Yeye hata siku moja hajaniambia mambo ya kwake. Mbona mimi nimwambie ya kwangu ama nilipitia pale? Siwezi.
Unajua vizuri Pastor Matthew ndo kila kitu.
Hii maneno tunafaa tuulizane mimi na wewe. Kuna rafiki yako ananionaga nikikuja hapa, ama kuna rafiki yako ushamwambia tuna uhusiano mimi na wewe?
Mimi usinitajie uhusiano.
Nimekuuliza sababu hata siku hiyo mimba ilipatikana ilikuwa ni uhusiano.
Uhusiano gani na wewe ndo unajua kenye ulifanya?
Sababu ni kweli nilifanya na si kutumia nguvu, tulielewana. Ama nilikushika na nguvu?
Mimi usinikumbushe kwanza. Juu kama sio kitu mimi hata sasa singekuwa naongea na wewe kitu yoyote.
Usikasirike, sababu
Hata sasa ningekuwa nishaolewa.
ishafanyika, ishafanyika. Unajua unaweza kasirika ufanye mambo ingine mbaya, mambo ambayo huko umepanga. Ile tu mimi nitakuomba tu, wewe ni ukae umenyamaza hivyo, siwe na mtu mwingine wa kujua. Ama kuna mtu mwingine umeambia kando ya Patrick.
Na mimba ndio itakuwa kubwa. Sasa ni miezi 3.
Sasa hata ikiwa kubwa, si mimba, mtu anabeba mimba, kwani wewe ndio wa kwanza kubeba mimba? Lakini mwenyewe ni nani? Si ni mimi. Sijakataa mimi. Sijakataa. Mtoto ni wangu mimi, tulifanya na sijakataa. Na tukifanya tulikuwa wawili mimi na wewe.
Mimi usiniambie tulifanya nini?
Si vile tulifanya mimba ikapatikana.
And they have been there for around right now.
Usiniambie kwanza hiyo mambo. Usinikumbushe.
Sasa ni around 45 minutes, right?
Sababu haikutendeka.
Sababu haikuwa hiari yangu.
Because we tracked on these live images.
Nilikulazimisha.
Ni kama ulinilazimisha.
Kivipi?
Wewe unajua kenye ulifanya.
Kufanya nilifanya ndio nakubali.
Usiniambie ulifanya.
Lakini kukulazimisha ni kulazimisha. Regina, Regina, wacha ukasirika, wacha ukasirika Regina.
Usiniite.
Hii ni maneno yetu sisi wawili hapa hivi.
Usiniite. Mimi sasa niko na stress zangu.
Hata kama uko na stress Regina, hii maneno ni yetu sisi wawili.
Niko na stress sana.
Usikubali mtu mwingine watatu ajue. Kama huyo unamtaja si Patrick, Patrick, Patrick. Anaingilia wapi, nyuma ama mbele?
Andrew and Regina, what's going on?
Regina, nakuomba usifikirie
This.
What is this?
Matthew, are you not
mambo mbaya.
Sikiza,
aware?
Usifanye jambo mbaya Regina.
sikiza tu, sikiza.
Wacha kuwaza Regina. Sababu ukiwaza hivi unaweza fikiria hata kufanya jambo mbaya.
Nisiwaze kwa nini? Nisiwaze kwa nini? Nisiwaze kwa nini?
Unajua kuwaza mtu tena hawazi sana, mtu waza tu polepole tu ama kidogo tu. Sababu sasa mimi tangu niingie hapa na kuona oh, ni kama huku unataka nikuje, ni kama unitaki hata nikunywe hata juice. Ni nini eh? Tuliza Regina. Regina, hii maneno tukifanya tulikuwa mimi na wewe.
Usiniambie maneno ya kufanya.
Sababu huyu Patrick mimi sijui anaingilia wapi. Kwani kamwambia aje?
Wewe ndio ulimwambia hii mambo.
Nikamwambia aje?
Sasa Pastor Matthew akijua hii maneno. Akijua hii maneno mimi ndamwambia
Sasa
Yes, sikiza.
nini?
si ni maneno ni ya Patrick, sio yangu mimi.
Everything. Pe Mama Regina. Sikiza vizuri carefully.
Akijua maneno ya mimba mimi ndasema nini?
Mimi kwani nilikuwa mhubiri niende nikahubiri yale nimefanya?
Listen carefully.
What?
Niende nikitangazia kila mtu nilikuwa pale, nilikuwa pale, nimeenda pale.
Something is fishy here. Look, Andrew is her husband.
Kwani naweza kuwa naenda na mhubiri hivyo?
And of course, there cannot be anything between Andrew and Regina.
Ama wewe kufanya jambo
Regina is not pregnant.
How can it happen?
The test proved the other day that Regina is not, it turned out to be negative.
ukaenda ukaambia kila mtu, naambia kila mtu.
What's this?
But ni Regina hata mwenyewe ni anasema kuhusu hii mimba. Can't you listen?
Kama ishatendeka ishatendeka.
Yeah, but this doesn't make sense.
They have been
Tujue vile tutaweza lea mtoto hata kama utakuwa hapa.
If the test proved negative, and I mean, what on earth would Andrew...
Bora tufikirie mimi na wewe.
There's nothing between Andrew and Regina. Come on, this is not real. Tell me, don't tell me this is Regina. Come on.
Are they just pretending or they are serious of what they are talking about?
No, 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 no. This is ridiculous.
Mimi nimekasirishwa hivyo.
It cannot be.
Sio
I don't believe this.
mfano
Hey.
What is this?
Unasikia kila kitu?
tunafanya jambo mbaya.
Kabisa.
Unasikia kila kitu?
No, but how can it be?
Kabisa, kabisa.
How can Regina have been made pregnant by Andrew, your husband? That's an impossibility.
But now I'm asking this question, eh?
Utafanya
Nimesikia pia wakitaja Patrick. What's happening with Patrick?
Come on. Now, Patrick. Now, Andrew. Now, come on, guys.
bali
Weka
Even you. This is far too much.
Wachana na
Pia akijua niko na mimba ndamwekelea aje?
ulifanya
Ama wewe niambie venye nitafanya.
hiyo ujanja mimi uliniambia umefanya. Si umeniambia ulifanya ujanja? Bado utarudi hapo hapo kwa ujanja. Mama mtoto ndio ujua baba mtoto.
Na wewe ndo baba mtoto unajua.
Sisi wa baba hatujuagi. Sisi tunaletewa tunaambiwa mtoto ni wako.
Sasa unamaanisha nini pia wewe?
Si ninamaanisha hata kama utaenda kwa pasta, pasta ukimwambia mtoto ni wake, yeye atakubali, lakini siri wewe ndio uko nayo.
Atakubaliaje na hiyo miezi 3 hakukua? Nitaanzaje?
Si mmeniambia
Juu
It's very wrong here.
ukienda
lazima hata kinioa mimba itamea,
Come on. Enough. I don't even want to
mi siwezi vumilia kuona
ukienda
itakuwa kubwa.
hii.
You are listening everything, eh?
ukafanya ujanja.
Naweza enda nifike huko.
Tena utashindwa kufanya ujanja
They are live
Mi naweza waache.
tena.
images.
Kai.
They are live images.
This is going on right now.
Are they
Right now.
Kama mara ya kwanza
serious? You know, I'm not believing.
Regina and Andrew are together now, talking about being pregnant.
Go and confirm if I'm lying. Go.
Let me go and confirm.
Go and confirm.
I am not satisfied.
No, no, no. Something is weird here. Something is not right. Something is just not right.
Go and confirm. Let her go and confirm.
Najipea tu nguvu.
huwezi
Najipea tu nguvu, ni najifanya hata hakuna kitu inaendelea.
shindwa.
Lakini nitafanya nini?
Sasa hebu niulize hata mimi nikuulize.
Nitafanya nini?
Wewe unataka kufanya nini? Mimi nikikuuliza unataka kufanya nini? Mimi ningependa kuona mtoto wetu mimi na wewe.
Huyu ni nani tena?
Mimi nimekuja peke yangu.
Huyu nani atanivunjia mlango?
Ningekuwa na mtu mwingine.
Umekuja na nani huku tena? Hii ni nani tena?
Mimi nimekuja hapa peke yangu.
Umekuja na nani kwangu?
Uliona tukiingia na nani?
Hii ni mambo gani?
Mimi niliingia hapa kwako peke yangu.
Ni nini unafanya kwangu?
Ni nini unaniuliza wewe?
Hebu rudi mahali ulikuwa.
Hebu nisongee. Hebu toka nipite.
Unakuja kwangu kufanya nini?
Ni story gani mnaongelelea hapa? Nasikia ukiongea ongea hapa.
Hebu
Eh?
ona hii maneno unaniletea wewe.
We, usiniambie ati huyu msichana, eh?
Nini tena?
Huyu msichana ako na mimba yako.
Unakuja
Mama Esther,
Mlikuwa mnaongelelea kuhusu nini?
kupigania kwangu?
mimba yangu.
Eh?
Mimba gani wewe?
Amekwambia nina mimba yangu.
Nimeona kila kitu nikasikia kila kitu chenye mnasema.
Ana mimba yangu. Ametoa wapi mimba yangu?
Eh, iko kwa video. Sijui.
Nataka mniambie saa hii.
Mama Esther, hebu tulia kwanza.
Huyu ni mtoto mdogo sana kumpea mimba.
Mama Esther, tulia.
Wewe na usiniite mtoto.
Regina, Guy, huwezi niambia hizo siku zote umekuwa ukiniwestia time ati nafanya kazi na mtoto mjinga.
Mama Esther, hebu tulia. Hebu tulia Mama Esther.
Natulia nini wewe?
Hebu tulia, tulia Mama Esther.
Usiniguze. Sawa? Hebu sikiza.
Hii maneno umetoa wapi ya mimba?
Juu mlikuwa mnaongelea nini hapa?
Ah. Kwani huyu si ni bosi yako?
Kila kitu nimeona kwa video. Na akikuwa bosi yangu kama hana adabu.
Hatuwezi ongea naye kitu yoyote.
Hivyo vyote hadi nimekudharau sana.
Mbona Mama Esther?
Wewe, Andrew.
Sababu yeye
Ati Regina ako na mnaongelea kuhusu mimba.
ni mwanamke kama wewe.
Na huyu ni mtoto umechanganyikiwa.
Amekwambia amebeba mimba yangu.
Huyu hata ni mjukuu wako.
Wewe chunga mdomo yako. Wewe.
Amekwambia amebeba mimba yangu.
Hata akikuwa mdozi wangu hafai kunikosea heshima.
We chunga mdomo yako
Mama
Uwe,
tafadhali.
Esther, Mama Esther, hebu tulia Mama Esther.
Regina.
Na utanyamaza
Hata
Mama Esther tulia,
nikiongea.
na regret sana.
tulia, tulia Mama Esther.
Watoto wa siku hizi hadi hamna adabu.
Watoto gani?
Mama Esther.
Wewe mwenyewe unaweza pata mimba
Mimba.
Hebu tulia Mama Esther.
ya Andrew, hata una adabu.
Hebu nisikie, nisikie.
Nikusikize nini sikusikizi?
Utanipigia kelele kwa nyumba yangu.
Nimekuwa nikikusikiza sikusikizi.
Mama Esther tulia, Mama Esther tulia,
Nataka mniambie mambo ya mimba.
Wewe
Mlikuwa mnaongelea
tulia.
unaniletea bibi yako hapa?
nini?
Sijakuja na mtu, mimi nimekuja hapa ingawaje ule.
Unaniletea bibi amekuja aje hapa?
Ulikuwa unamsukuma?
Wewe.
Ulikuwa unamsukuma kabla nikuje?
Na nitamsukuma.
Hadi wewe nakusukuma.
Hebu tulia wewe.
Ni nini?
Mimi usinishike wewe, umesikia?
Hebu tulia, ngoja. Tulia wewe.
Wewe unashinda hapa unavuruga
Utaniheshimu, mimi ni bosi wako.
Wewe unakuwa na ukali.
mdozi ni kusema nini?
Unakuwa na mkuu, unakuwa mkali hivyo na unajua mimi najua mpango yako ya harusi.
Usiniguze. Na mpango ya harusi inaingiana aje na Regina? Tabia kama hizi ndio zinafanya.
Sasa wewe yako ndio mzuri.
Mimi natafuta pesa. Sitaki watu hata hawana akili.
Yako ndio mzuri.
Mzee anazeeka na hadi hana akili.
Unataka kuwa na bwana
Mtoto kama huyu anaweza kuwa na mimba yako.
Mama Esther. Sasa utaitwa mama nani?
Muone mzee hata hana adabu.
Haya, ulizalia Esther, utaitwa mama nani?
Na juu nilikuzalia nilikuwa mjinga.
Sasa utazalia huyo mwingine.
I wish I knew.
Utazalia huyo mwingine.
Saa hii nimefunguka macho.
Utaitwa mama nani?
Usiniambie. Nini unaniambia wewe?
Tulia mama Esther. Usiwe mkali.
Nitulie nini? Nitulie nini? Mlikuwa mnaongelelea mimba.
Na mipango yako?
Hauna watu wa kupea mimba?
Mipango yako? Wewe na wewe mipango ya harusi?
Mipango ya nini? Mimi ni pesa natafuta.
Nimejua, nilijua hiyo maneno.
Kazi yangu ni kukuwa best maid, nasimamia harusi alafu nalipwa.
Nilijua. Mama Esther, huwezi niambie kitu.
Huyu anakulipa kumpea mimba.
Usifikirie ukitoka hivi ukienda dukani.
Mtoto kama huyu anakudanganya uko na pesa.
Usiniite mtoto wewe, utatoka kwa nyumba yangu.
Ngoja, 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 ngoja Regina, ngoja, ngoja, ngoja Regina, ngoja,
Umesikia? Mtatoka mwende mgombane huko.
Ayo ulikuwa umempea mimba akulipe, si ndio?
ngoja. Hebu ngoja, tulia, hapa ni kwa wenyewe.
Mimba gani?
Juu ulisikia yeye ni mdozi wangu.
Ngojea tuende kwetu.
Na ngojea nini? Na ngojea hapa hapa.
Tuende kwetu.
Hakuna kitu nangoja.
Hapa ni kwa wenyewe hapa.
Ni kwa wenyewe unafanya nini?
Hapa nimekuja kutembea kama vile wewe umekuja kufanya nini?
Wewe pia wewe ni wa wenyewe.
Umekuja kumwalika harusi.
Hizo siku zingine unajuanga na kujanga kufanya nini?
Mimi nijibu. Umekuja kumwalika harusi.
Hujui ile kazi nafanyanga huyu unaita Regina, Regina takataka.
Si labda umemletea wacha, wacha, wacha,
Unaita nani takataka?
Wewe
wacha, wacha, wacha,
Unaita nani takataka wewe?
kwani una
wacheni. Wacha.
Unaita nani takataka?
Hebu Regina tulia, tulia Regina.
unafikiri hapa ni kwako hatuwezi pigana?
Unaita nani takataka?
Naweza kugonga
Ah, Mama Esther
Unaita nani?
vibaya sana.
hapana.
Sawa?
Huyo anaita nani takataka?
Hapana. Mama Esther, wewe ni mama mkubwa, hebu tulia.
Na takataka yako.
Hebu tulia.
Ukiniacha huku wanajua ati
Hebu tulia,
Hebu niache wewe.
mimi ni mama.
tulia, hebu Regina, Regina tulia.
Nini nini unaniletea? Wewe na mtatoka mwende
Wacha fujo.
Mimi ni
mgombane huko.
Tutagombana nini? Hebu nyamaza.
mama mkubwa, uchukue vifaranga kama hizi.
Vifaranga ni wewe.
Ona huyu.
Sasa
Jinga hiyo.
Kitu imekonda hadi hata ina nyama.
hebu angalia wewe Mama Esther.
Mtoto mdogo mjukuu wa mjukuu wako.
Sasa wewe unapigana uko pande gani?
Mzee kama wewe.
Huyu ni wewe, umesikia?
Unapigana ukiwa pande gani?
Hata wewe nakugonga.
Wacha, wacheni, wacheni.
Tunaacha nini?
Wacheni, wacheni.
Ukianza hizi maneno huko unajua unaleta vita wewe.
Wacha, wacha.
Usijaribu kuniguza.
Unakuja kunipigia kelele kwa nyumba yangu.
Wacha. Wacheni vita, wacha Regina vita, wacha.
Unanipigia kelele kwa nyumba yangu.
Wewe na mzee hata. Hadi wewe na wanyonga nyinyi wote.
Wacheni vita,
Unanipigia
Eh?
wacheni vita.
kelele.
Ah, hapana.
Ni nini unanionyesha hapa?
Tulia.
Hii ni nyumba yangu. Umesikia?
Tulia.
Esther akiona vitu kama hizi atakubeba aje?
Tulia.
Mzee hata hana mwelekeo.
Kwani Esther unamletea Esther baba mwingine?
Muone.
Si afadhali wewe utakuwa na mtoto wa kwanza? Wewe uko na wangapi?
Hivyo ndio unaongea.
Wewe utakuwa na wangapi wewe?
Mzee kama hata hana adabu.
Tulia.
Utatoka mpiganie huko, umesikia?
Tulia, tulia.
Hapa ndio nimempata.
Utatoka upiganie huko nje.
Hapa ndio nimempata.
Tulia, tulia, tulia.
Nakukanyaga vibaya sana.
Wacha.
Nini?
Nikanyage mimi.
Juu wewe unakanyagwa wapi?
Tulia.
Nikanyage mimi,
Tulia,
Nikukanyange
umesikia?
hapana.
wapi? Hebu
Nikanyage mimi.
Hapana.
jiangalie na uniangalie.
Huyu aniambia
Sikia.
Hata huna heshima.
nani? Unaambia nani wewe?
Mume wacha.
Unaambia nani hivyo? Unaambia
Hii maneno yote.
Wachana na hii kitu uone venye itakukanyaga.
Hapana. Wacha, wacha, wacha.
Unaambia nani?
Wacha Reni.
Unaambia nani hivyo?
Wacha.
Wewe ndio umeleta hii maneno.
Esther.
Hii ni nyumba yangu.
Wewe Mama Esther tulia.
Wewe ndio umeleta hizi maneno.
Mama Esther tulia.
Eh? Ni nini?
Tulia kama wewe ni Mama Esther tulia.
Sasa ndio unanijua Mama Esther.
Tulia. Hapa ni kwa nani?
Ukijibeba kwako ukuja hapa msichana na hata ana adabu.
Hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa nani?
Sitaki kujua.
Umekuja kumwaletea kadi ya harusi.
Na kwa harusi
Eh. Inasikia mnafunga ndoa.
na wewe ndio unapeana kadi za harusi yangu.
Enda ufanye harusi yako huko. Ama wewe niambie venye nitafanya.
Hiyo ujanja mimi
Sasa si wewe ndio unasambaza, sio mimi.
Kama umeshindwa kulea watoto unataka
nimejua ufanye
Ni
niwafanyie nini?
ujanja,
nini kutoa nyumbani?
Nakuuliza, kama umeshindwa kulea watoto, ni nini unaniletea hapa mdomo?
bado nitarudi hapo hapo kwa ujanja.
Ndio sababu sasa uko
Mama mtoto ndio ujua baba
Unakuja kudanganya watoto kama hao.
basi wachana.
mtoto.
Jiangalie.
Unaita nani mtoto?
Sisi wa baba.
Jua ni nini?
Unajua mimi
Sasa kwenda hata una adabu.
Unajua mimi
Sina kujua wewe.
Wewe ni mfanyikazi wake.
Kwa hivyo anikosea heshima.
Inamaanisha hata kama Pastor ukimwambia
Mdosi anikosea heshima.
Mimi.
Nikuulize nini?
Atakubaliaje
Nimekuuliza mangapi?
Chini nisikie.
Nishachoka na wewe, usinisumbue. Hadi sijui unasimama hapo kama nani.
Nimeona hizo kadi.
Lazima hata kinioa.
Kwa hivyo, Kama
Utatoka kwangu nyinyi wote.
Wewe utatoka utuache, sawa?
Toke muende.
Sikiza, utatoka utuache.
Kwa nyumba yako.
Eh, utatoka utuache. Sawa?
Enda mnunue
Usifikirie tuko hapa juu hatuna kwetu.
Huwezi shindwa hata.
Tuko hapo juu ya ujinga yako.
Unanijua
Ati mnakaa chini mnaongelelea mimba ya mjukuu ya mtu.
Mimba gani?
Sijui ni mamimba gani hapa mlikula hapa kwa meza.
Nani amekuambia
Mjuu mlikuwa mnaongelelea nini? Nimeona kila kitu kwa mtandao.
Umeona nini?
Ati mimba kwa
Mtandao wewe ni Umeona wapi?
Najipea tu nguvu, najifanya hata kuna
Juu sinanga vitu za kuingia Kama mlikuwa mnaongelelea kwa msitu.
Kwani
Nitafanya nini?
Hey, mtu hata
mwenye kufunga pingu na wewe ndiye amekununulia CCTV.
Yaani watoto siku hizi hamnakosa heshima kabisa. Unanifunika wewe na kupea kazi nini?
Nilikuja peke yangu.
Huyo nani atanivunjia mlango? Umekuja na nani?
Wachana na hii chokora Hii chokora
Walikuja
Wacha Regina, wacha.
Anaita nani chokora?
Mwangalie.
Wewe ni nini
Niache nini? Ukikuja hapa
Nini nakuleta huku kwanza?
Ukikuja hapa uliniambia Kutoka siku gani?
Hebu rudi mahali umetoka. Rudi mahali
Hautaharibu kwangu na ukuje hapa Nataka kama hizi.
Unaharibu nyumba ya wenyewe.
Na kufanya nini?
Nini unanionyesha wewe?
Ndio sababu wachaneni, wacha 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 wacha.
Anaita nani?
Achana na yeye.
Kwako leo.
Nani amekualika hapa?
Hapana.
Nimetumwa hapa kwako.
Shida yako ni gani?
Venye huwa nakuja. Ile kazi huwa tunafanya na wewe.
Si utoe. Si utoe kama inakusumbua na ukuje. Toa nguo ukuje. Eh?
Nani?
Si utoe na ukuje na Hiki hapa unaita hapa mzee.
Unaita bibi yako? Unaita bibi yako kwako?
Hii ndio maana hutaki niingie hapa.
Wachaneni.
Usinipigie kelele kwa
Mlikuwa mnaongelelea nini?
Mama Esther anakuambia.
Badala ulituambia tuachane.
Ile story yote mlikuwa mnaongea.
Hebu kaa huko na
Usiniite hiyo jina.
Nyamaza mama
Hadi wewe unaweza itwa Mama Esther.
Wacha wacha.
Nini mnanionyesha hapa na mamimba ya watu wajinga wote hata hawana mwelekeo.
Wacha nikwambie. Harusi yangu usisimamie.
Haya.
Uende, nimekuvuta kazi leo.
Na haitaendelea.
Na yako nani?
Haitaendelea.
Toka uende.
Yako nani atasimamia?
Usiniulize.
Si hata wewe unafunga.
Haikuhusu.
Ni harusi yenyu itaendelea wewe na
Nishaikupea kadi.
Mimi nimesikia zimejaa mtaani.
Eh. Na nishaikupea.
Hata labda ndio nimekuja kupewa.
Unataka kujua mwenye anasimamia kusaidia na nini?
Bosi amekuja hapa.
Na kuuliza.
Hebu tokeni mkaagi huko nje mambo ya mimba, mambo ya nini?
Kutoka Sawa.
Harusi.
Hapana, hapa ni kwa wenyewe.
Hapa Na unafanya nini kwa wenyewe?
Hapa ni kwa wenyewe.
Leo ndio unajua ni kwa wenyewe.
Nyamaza wewe.
Kwa hivyo unakaanga kwa wenyewe.
Hebu Regina anasema nini?
Muone. Anasema nini? Huyu atakwambia nini usikize.
Wewe. Nilikuandika kazi.
Wewe nini nini?
Kwanza leo mimi usikuje kwangu. Umesikia?
Kazi nilipewa na Matthew.
Hii mlango uione leo mwisho.
Sawa. Kazi nilipewa na Matthew.
Tuone kama atakupea Ile siku ilikuwa Nisikie pia wewe.
Na nitaifanya. Sawa? Sikiza na unisikize vizuri. We, hata
Usinipoint. Nifikie uone.
Mtaniulizia hapo katikati, wacheni. Hey,
Ukijileta hapo huko unajua unakuja kuumizwa.
Wacheni hiyo maneno.
Mzee hata hana mwelekeo.
Hatupigani.
Muone. Tunafanya nini hapa?
Hatupigani. Wewe ndio umekuja kupigana, unapigana nini?
Oh, kwa hivyo ulimwambia nikikuja hapa anitusi, si ndio?
Unajua hapa ni kwa wenyewe.
Na ukamwambia nivute kazi.
Hapa ni kwa wenyewe.
Hajaniandika kazi, sikiza na unisikize vizuri.
Mama Esther simama pale.
Nakwambia mtarudi ushago wewe na bwana yako.
Kabla tufike, kabla tufike utakuwa ushakanyanga huko.
Mwende mkae nyumba yenu chafu.
Mama Esther, wacheni Regina, wacha. Wewe Regina, wacha. Wacha, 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 wacha. Wacha.
Nani?
Wachaneni, wachaneni.
Mwambie nani?
Wacheni vita. Hapa ni kwa wenyewe, Mama Esther.
Kwa vile nini yangu?
Usiniguze.
Mama Esther wewe.
Sawa. Usiniguze.
Tuendelee kupigana.
Ndakukanyaga wewe, wewe.
Tukienda nyumbani.
Wewe, ukienda na nani?
Ngoje kwako.
Muone, muangalie.
Ningoje kwako.
Mtu hata hana mwelekeo.
Ningoje kwako.
Na kungoja kwako ufanye nini?
Hapa ni kwa wenyewe.
Sikutaki.
Wacha ni deal na hii.
Niko na new catch, sawa?
Unapigana nini?
Niko na new catch.
Na unapigana
Kazi yako ni kuolewa na kuacha.
Shida yako ni nini?
Kuolewa na kuacha.
Wewe kwako ni wapi?
Toka uende.
Umepata kwako ama kazi yako ni kuharibu?
Wewe toka uende.
Hii ni nyumba, hii ni nyumba. Sawa, na hata mimi niko na kwangu.
Unakuja kuniambia mimba.
Sawa. Ndamkanyaga vibaya sana. Nini mnaongelelea hapo mimba, mimba, mimba?
Mimba ulinipea?
Ya mtoto mjinga.
Ungetuita kwako.
Ulinipea?
Nani?
Wewe ungetuita Hiyo maneno hapa.
Nikuite kwako ufanye nini? Nikuite kwako ufanye nini?
Hiyo maneno.
Nimekupata hapa.
Hiyo maneno
Shika huyu bibi yako mkono mtoke kwa nyumba.
Bibi ni wewe na watu wenu, sawa?
Mtatoka.
Mimi sina bwana, ndio natafuta bwana.
Kutoka tutatoka kwa wenyewe.
Nini unaniambia bwana bwana?
Kwa sababu Oh.
Pia huyu ni bwana.
Mtatoka kwa nyumba yangu. Umesikia wewe?
Pia huyu ni bwana. Alikudanganya hakuna bibi.
Ndio. Wachaneni. Wachaneni wewe, wacha. Wachaneni.
Acha ni mnyonge ni mmalize.
Wacheni, wacheni, wacheni.
Kunyonga na hata kabuzeni washikanishe, sawa?
Wacheni, wacheni.
Sasa wa manda, sawa?
Wacha vita. Hapa ninakwambia.
Hii ni wrong number.
Mama Esther, hapa ni kwa wenyewe.
Ati unajifanya fanya hapa.
Regina, wacha. Utaharibu vitu zako za nyumba.
Bibi yako anakuja kunikosea heshima kwa nyumba yangu.
Regina,
Nyumba pia nyumba zinakaanga hivi.
Ataenda.
Kwa nyumba yangu wana mnavuruga.
Ataenda.
Ndio
Mtalipa.
Wewe ndio ulimuita.
nakuuliza.
Mimi.
Wewe mtoto mjinga, nyumba zinakaanga hivi.
Eh. Wewe,
Mtoto mjinga ni nani?
Hii pia ni nyumba.
hebu nyamaza.
Ati hata huna adabu.
Nyamaza.
Niko na nyumba, uko na nyumba wapi? Unatembeanga ukiringa hivi ati uko na nyumba?
Kwani hapa ni kibanda tuko ndani?
Inakaa aje? Tembea kwa walio na manyumba, sawa?
Sasa ungoje kwako.
Eh? Wacha kusema ati watu wanarudi ushago.
Tokeni muende.
Hatuendi.
Tokeni.
Utatoka utuache.
Na hiyo mambo ya mimba umeona, nyamaza.
Sawa?
Umesikia?
Mambo ya mimba wachana nayo.
Hakuna, nimenyamaza ya kutosha, sawa?
Mambo ya mimba wachana nayo.
Nimejiona mimi ni mjinga.
Mambo ya mimba alitoa wapi?
Hata nyamaza, wewe unaongea mbele ya watu.
Mambo ya mimba alitoa wapi?
Hata upei mtoto heshima.
Alitoa wapi mimba?
Wewe ni mzee wa aina gani?
Alitoa wapi? Acha niko na jambo
Sasa hii ndio natafuta bwana, sawa?
Shika bibi yako.
moja nataka kuambia.
Eh? Nilikosea nikazaa na wewe.
Huyu si bibi yangu anaolewa na bwana mwingine huyu.
Hakuna usijaribu kuniguza.
Si bibi yangu anafunga pingu ya ndoa.
Mnanipigia kelele kwa nyumba yangu
Eh, na hata ichukui
Eh.
tafadhali.
muda, sawa?
Mnanipigia kelele.
Sikufichi.
Wewe
Na sasa ni
Na
nyamaza.
nini?
haichukui muda, sawa?
Ni nini?
Acha kujifanya oh.
Tokeni.
Kama unaolewa.
Hiyo ushago unaenda utuache. Nini una shida hapa?
Kama unaolewa Mama Esther.
Sasa ukinipigia kelele.
Na shida yako ni nini?
Vita ni ya nini?
Vita ni ya nini unakuja kuongelelea mimba?
Kupatia
Hii ni
Unanipigia kelele.
kadi.
aibu gani? Nitakuwa napitia wapi?
Mimi ukinialika kwa harusi
Unataka vita na mimi?
Hata kwa barabara siwezi pita.
yako nitakuja.
Wacha nitoe vitu.
Oh, Andrew na Regina.
Andrew ni jina kubwa.
Wewe mwenyewe uongopi?
Andrew ni jina kubwa.
Jina kubwa haina heshima.
Huoni hata ninaitwa nikasimamia harusi.
Ukubwa inakuanga matendo, sawa?
Eh.
Sikiza na unisikize vizuri.
Kwani sijatenda jambo zuri?
Hii ni nini sasa?
Unataka vita na mimi?
Eh.
Kuja hapa.
Hii ni nini sasa unaniambia?
Kuja hapa.
Songesha na ukuje.
Hakuna hapa hapa hapa, hapana.
Wachana na meza yangu wewe.
Si umesema nikuje, nitapitia juu ya meza.
Vita hapana.
Sawa.
Peke hata toa nje, peleka kwa hakunanga
Utashtakiwa wewe, utaitiwa polisi.
Songa mzee.
Ah, hapana.
corridor. Eh?
Hapana, utaitiwa polisi wewe.
Hakunanga corridor.
Wacha.
Korido ni nini?
Polisi ni mtu kama mimi, sawa?
Wacha.
Korido ni nini wewe mama?
Unaharibu nyumba yenyewe.
Mama mzee unaolewa na wazee tu.
Unaharibu nyumba yenyewe.
Unaharibu.
Wache nimuonyeshe.
Rusha.
Hapana.
Eh?
Mtu apiganaye kwa wenyewe.
Wewe.
Usiniambie wewe mwenyewe siwache nishikashike hii chokora yako hapa.
Hebu wewe. Mama Esther. Mama Esther. Mama Esther.
Chokora ni nini?
Unajifanya hapa.
Mama Esther.
Ni wewe.
Ah.
Muone.
Sasa unasikia wewe unaitwa Regina, wewe unaitwa
Kwa nyumba yangu.
Mimi niko na bwana ako na kitambi, sawa?
mama. Kitambi
Kwa nyumba yangu
Sikiza na
kusema nini?
wewe.
unisikize.
Hebu Regina ngoja.
Sisi mwanangi na vitu kama hizi.
Kaa chini mzee.
Regina ngoja, ngoja.
Yeye mwenyewe amekula.
Kaa chini.
Ni akupea mimba amekula akashiba.
Ngoja Regina. Ngoja Regina.
Muangalie, mtu anapelekwa na upepo.
Vitu za wenyewe.
Pia wewe una niko na bwana.
Unakuja kuharibu nyumba yenyewe kwa nini?
Nyumba hii ni takataka ama ni nyumba?
Takataka ni wewe.
Wacha, wacha Regina, Regina wacha. Regina wacha, wacha, wacha Regina. Mwache Esther, Mama Esther.
Wacha nikuonyeshe.
Mama Esther wacha. Hapana. Regina wacha.
Takataka ni wewe.
Esther.
Takataka ni wewe.
Mama Esther angalia.
Unasikia?
Angalia nyumba yenyewe unaharibu.
Mbona mnaniharibia nyumba?
Wewe ndio unaharibu ama sisi ndio tunakuharibia?
Sasa ni nini?
Nimekuambia
Mnaniharibia nyumba.
Sasa ni nini nakuuliza ni nini Mama
kuanzia kitambo hii si nyumba. Sawa?
Mnaniharibia nyumba.
Esther? Mama Esther
Nimekwambia hii si
Mnaniharibia
nakuuliza ni
nyumba.
nyumba.
nini?
Ah ah.
Nakuuliza ni Regina, hebu tulia.
Mtalipa. Nitulie, tokeni na bibi yako.
Unataka pesa ngapi?
Kutoka tutatoka lakini hebu tulia.
Ah ah. Hasara imeenda unataka pesa ngapi?
Hatutalala hapa lakini tulia. Tulia, sikia vile nasema.
Ati nyumba nyumba nyumba.
Mnatulianga hapa.
Sikia vile mnasema. Na wewe
Unaona
Mtu anaishi
sikize.
venye
kwa kibanda anajifanya ati ako na nyumba.
Na wewe sikia vile mnasema.
kibanda ni wewe, umesikia?
Wewe mwenyewe ndio unaharibu vitu zako. Sawa?
Kibanda ni
Hebu
Eh.
wewe, umesikia?
Mama Esther nini?
Toka uende.
Niambie chenye unaniambia.
Utaleta hasara kwa nyumba ya wenyewe.
Tokeni.
Niambie chenye unaniambia.
Nakuambia uwache. Simple.
Ulikuwa umekuja kufanya nini wewe?
Tokeni.
Simple.
Nani amesababisha hiyo hasara?
Hebu tokeni muende.
Wewe ulikuwa umekuja kufanya nini?
Sitoki na nimesema utatoka uniache.
Wewe ulikuwa umekuja kufanya nini?
Sitoki, sawa?
Ulikuwa umekuja kufanya nini wewe?
Na niko hapa kuishi.
Haya, mkimaliza
Nilikuwa
Regina, hebu tulia.
mniambie.
nakuja kusikiza hizo maneno za ujinga ama mimba za ujinga.
Regina, hebu tulia.
Mtu anapea mjukuu wake kifaranga anampea kuku.
Mimba ulinipea?
Sasa Mama Esther, nikuuliza kwa upole.
Mimba ulinipea wewe mama?
Mlikuwa mnaongelea nini na Andrew?
Ulikuwako?
Tumeongelea umekuwa hapa.
Hebu simamia pale.
Juu sikuwa nawaona kila kitu yenye
Simamia pale.
Unaonea wapi?
Simamia pale.
shida yako ni nini?
Regina ashakaa chini, hebu simamia hapo.
Unaonea wapi?
Ndio ufanye nini?
Umeniharibia nyumba.
Hebu simamia hapo.
Ndio na nimekwambia usinishike, sawa?
Nitakuguza. Kwani itakuwa ni mara ya kwanza?
Jaribu.
Ama unataka nikuguze ya mwisho?
Yaliyopita usianze kunikumbusha hapa, sawa?
Nikuguze ya mwisho. Nikuguze ya mwisho.
Hakuna we.
Basi tulia. Tulia Mama Esther.
Usinikumbushe, sawa?
Mwambie bibi yako akae chini.
Mama Esther.
Sikai.
Kama huwezi kaa toka nje.
Pia wewe anaweza kuwa bwana ya mtu. Labda wewe ndio unaona bwana.
Ama nikutafutie mtu ako na market, sawa?
Ile siku mlitongazana mkizaa huyo kitoto kienyu, mlikuwa
Ulikuwa.
Kwani Esther
mnaongea na
Ulikuwa
tulitoa wapi?
hivyo.
Wewe unaongea aje?
hapa hivyo ndio anakudanganyanga.
Kwani Esther ulimpata aje?
Oh, nani? Huyu si ule mama Esther ulikuwa unajua, sawa?
Na Esther ni wa
Songa huko.
Eh?
nani?
Hebu niangalie vizuri.
Esther na ndugu yake ni wa nani?
Ni wa baba mjinga, nilikuwa nimekosea njia.
Mkae chini.
Eh.
Kaa chini.
Oh, umemtuma?
Regina pole pole, Regina pole pole.
Kaa chini.
Sikai.
Pole pole Regina.
Na kukaa nilisema sijaona nyumba yenye naweza kaa.
Angalia utakuja utaharibu mali yako Regina.
Hii ni kibanda, mimi siwezi kaa kwa kibanda kama hii.
Aya, toka kwa kibanda.
Sitoki kwa kibanda.
Tutatoka tu.
Sawa?
Unafanya nini kwa kibanda?
Tutatoka.
Mimi nimekuja kujua chenye mlikuwa mnaongelelea hapa.
Na sasa umekuja na maneno mengine.
Wewe na huyu mzee mwenye ana akili.
Huyu ndo bwana
Maneno ya mimba.
Manywele tu, nani?
yako, ndo bwana yako.
Ngojea tu, nipee tu.
Huyu ndo ulipenda.
Nipee wiki moja nikuonyeshe bwana. Eh.
Sasa huyu ndo bwana uliona.
Maneno hebu Mama Esther tulia.
Bwana si kuangalia nywele, unaangalia
Huyu hata ungeniitisha
Tulia Mama Esther.
unaangalia mfuko, sawa?
security wangu, ungeitisha security.
Taki na
Andrew, Regina,
Pastor Matthew, yeah. Pregnancy.
Hebu sikia vile maneno nasema.
what? What about the test? What was that test all about?
Do you mean she faked? Do you mean she faked last time?
Fact what? We were in the hospital together with you.
nyamaza muwiki.
She was cleared.
But maybe the specimen was very wrong.
No, this is too much of your imagination.
Maybe she faked everything.
Come on, weren't we together with you?
Nimetoka mbali sana huko.
The doctor said it was a negative.
Pastor Matthew, these are live images.
Sheria ukipelekwa huko kwa polisi, hao ni binadamu kama mimi.
Sasa kama wewe si
Tutaongea na kama ni pesa ninazo.
Mama Esther ungekuwa mama wa heshima wakati uliingia hapa.
Bwana ananioa ako na pesa. Sikiza na unisikize vizuri sana. Nimepitwa na unaona? Nimepitwa na wakati wa kukula shida. Sawa? Niangalie na uniangalie vizuri.
Ni sawa.
Hizi si zile enzi ulikuwa unanitesa tesa, unanifanyia venye.
We, mashida zenyu pelekeni huko.
Umekula pesa zangu,
Umemuita hapa kufanya nini?
Mashida zenyu
umenona sababu ya pesa zangu,
Nani huyo?
pelekeni nje.
sina shida wewe.
Mimi nimeangukia bwana aliye anawika.
Amekuta kitu nimetengeneza.
Sawa? Hakuna kitu kama hiyo.
Unaniharibia nyumba.
Amekuta kitu nimetengeneza.
Alinihurumia juu aliona naelekea kwa kaburi. Sawa?
Kwani mko na yeye mwezi ngapi ama mwaka ngapi?
Ndio ufanye.
Si ndio tujue pale ameanzia.
Wewe ulikuwa unanitesa ukifikiria ati mimi nakufa. Utakufa uniache. Kama vitu kama hizi ndio unajaribu.
Chafulia nyumba.
Kifo ni ya Mwenyezi Mungu mama.
Ona.
Oh my goodness.
No, no, no. It cannot be. It cannot be. It cannot be.
Come with me. They are live images.
No, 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 no.
I'm telling you that these are live images.
This is absolutely. No, no, no. It cannot be.
They are live images.
Ulipata Esther, nani alikupima?
Shida yako ni nini?
Ndio umeuliza kama ni mimi.
Nakwambia nilikuwa nimekosea njia, sawa?
We, hamjamaliza? We,
Nimekuuliza wewe wakati
Hebu ninyamazishe pia wewe.
hujamaliza?
Unaweza tuende wapi
Hebu tokeni muende tafadhali.
ulipata mimba ya hebu
kwenye tunaenda?
Nataka kulala.
sikiza.
Na siuende ulale.
Tokeni, siwezi lala na hii kelele yenu.
Sasa hapa ndio ati fukuza. Enda. Venye mlikuwa mnaongea, si muendelee na hizo conversation zenu.
Na tulikuwa wawili tukiongea Mama Esther.
Toka uende basi huko.
Na mlikuwa mnaongea hiyo tu ndio
Regina.
Sasa hiyo ilikuwa ni
inaniuma.
Regina.
mambo yetu.
Nini?
Regina.
Acha kujikuna kuna nywele.
Wewe ndio mwenye hapa hii mambo yote hapa.
Fungulia watu, sawa? Unajifanya fanya wazimu.
Tokeni muende.
Tunatoka tunaenda.
Kichwa itaruka. Mtoto hana akili.
Endeni huko.
Tunaenda wapi kwenye
Tunaenda.
Endeni huko ndani.
tunaenda? Fungua.
Fungua ujue ni nani.
Unakufa, nimekwambia utakufa nikuzike wewe. Cha kujifanya hapa, oh, nimepata mimba, oh,
Regina.
Eh?
Regina.
nini nini.
Tell me this is not true.
Hapana.
Tell me this is not true.
Nini?
Tell me this is not true.
Nini?
What is this? What is this?
Hakuna.
Are you pregnant?
Ni mimi. Hapana, hapana.
Are you pregnant, Regina?
Hebu sema venye ulikuwa unasema.
Wewe
Hey,
Wacha wewe, kwani wewe
ninyamazie.
hey, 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 hey.
ndio unaulizwa?
Ni nini hapa?
Wewe ndio unaulizwa ama ni yeye?
Una shida hapa
Nyinyi mnafanya nini huku?
Hey, hey,
Nyamaza.
kumtetea hapa.
Hii maneno si yako,
hey, don't touch
Si uongee.
nyamaza.
Ni nini?
Wacheni.
Wachana na yeye akuje.
Mnaniuliza nini?
Wacheni vita. Hii sio wewe umeulizwa.
Jibu swali.
Wewe ndio Regina. Wewe ndio Regina.
Ajibu swali.
Basi wacha ajibu.
Regina.
Mdomo mingi yenye hata haisaidii.
Wewe sio Regina.
Regina.
Wewe ndio Regina.
Wewe ni Regina?
What's just tell me this is a bad dream.
Una depend kila kitu, makosa ikiingia badala usimame kama mzee.
Just tell me this is a bad dream.
Sio utulie wenye maneno waanze mamaliza maneno.
It's not true.
Nimetulia basi.
Just tell me this is a bad dream.
Nini? Mimi hakuna kitu najua.
Niseme.
Mimba gani? Mimba gani?
Mimi sijui mambo ya mimba.
Mimba gani?
We are live. We are live.
Yaani mlikuwa mmeweka kamera?
Regina, si uongee chenye ulikuwa unaongea na Andrew. Ni nini unajifanya hapa kuwika wika hapa?
Pastor Matthew, that's the camera that I have just told you. Right now.
No.
That's the camera. We were live. Everything was live.
No.
This was our mic. It has captured everything.
Wewe ushanunua CCTV zinanifuata kila pahali nikienda.
Kwambia
Andrew.
Naam.
nishafika, sawa?
Asante sana. Mimi naitwa Stanley.
Ngoja Regina ongea.
Ndio.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew.
Andrew.
Ndio.
Asante sana.
Ndio.
No.
Watu wangu, we have to meet in our next episode.
Ndio.
No.
Hapana, ni uongo.
We have to talk.
Hakuna kitu tunaongelelea.
We have to talk. Cut, cut, director.
No.
Hakuna.
Cut.